Mama Samia na Afande Muliro, bado UTEKAJI UNAENDELEA TANZANIA, na wale wananchi wanatekwa hawana hatia, hawana makosa. Mapolisi ndio wanatumika kuteka watu. Wale mapolisi wanakuja bila uniform, hawavai nguo za mapolisi, wanakuja na gari nyingine. Wewe unashikwa, unatekwa na mapolisi. Ukishatekwa na mapolisi, alafu kuna gari lingine linakuja na watu wengine, wale ambao hawajulikani, hawavai sare za mapolisi, sare za kazi, wanakuja hapo. Unabadilishwa kutoka kwa gari ya mapolisi, unawekwa kwa gari lingine. Hiyo gari halina number plate, alafu unawekwa hapo, unafungiwa ndani hapo, unalazwa chini, alafu huwezi inua hata kichwa. Na hapo ndani kuna joto, unaweza suffocate ukufe hapo. So naambia Mama Samia Suluhu na Afande Muliro, hayo yote yalikuwa Kenya, siwezi wadanganya. Tulikuwa na IG, Inspector General of Police, anaitwa Koome. Ilibidi ajiuzulu, aliresign. Kwa nini aliresign? Pressure. Pressure ilimfanya akaresign kwa sababu alikuwa na evidence zote za serikali. Aliambiwa resign, aliresign. So Afande Muliro, unatumika vibaya, baadaye hao watakuua. Siwezi kudanganya, hao hao watakuua kwa sababu wewe ndio uko na evidence yote. Watu wakiitwa ICC sahi, ICC, wewe ndio evidence, wewe ndio first witness. Na wale ambao wako karibu na Samia hawawezi kubali uende ICC, watakuua before ufike ICC. Alafu wewe Mama Samia, wacha nikuambie, wewe pia watajaribu wakuue. Wewe president, nakwambia wewe ndio rais, lakini wale ambao wako karibu na wewe watakuua. Mimi ni hayo tu, asanteni sana mandugu zangu wa Tanzania. Nitakuja Tanzania. Naitwa Jahome William. Thank you.